Adui yeyote aliyejificha, iwe ni kule nyumbani, maeneo ya kazi, maeneo ya shule, aliyejificha mlangoni, kwenye geti la kuingilia, kwenye mlango wa kuingia kwenye chumba hicho, maeneo yote alikojificha, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto.
Yes. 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 Oh yes. Napeleka moto.
Wewe unayemuita usiku wa manane, wewe mchao unayemuita mwanamke huyo, mwanaume huyo, haya haraka, tunaamuru moto ukufuate, uwafuate hao wachawi, uwaangushe.
Oh yes. Yes.
Wewe uliyejificha, nyosha mikono yako juu.
Yes.
Wewe uliyejificha, roho za miungu, mapepo waliojificha, jini uliyetumwa, majini mliotumwa ili kuua, kuharibu maisha ya binti huyo, kuharibu maisha ya mama huyo, wewe uliyejificha, sema fichua, fichua, sema fichua, tena tena, fichua, washa moto, lipuka moto, lipuka moto.
Yes. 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 Fichua, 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 fichuliwa, fichua, fichua, waka moto, waka moto, waka moto, fichua, fichua, waka moto, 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 waka moto.
Achia watu hawa, toka haraka, kimbia haraka, kimbia haraka,
Kamata moto, kamata moto, waka moto, waka moto, kimbia, kimbia, waka moto, waka moto.
katika jina la Yesu. Alikuwa anaumwa?
Alikuwa anaumwa mwili mzima na kichwa kinamuuma.
Eti ulikuwa unaumwa mwili mzima tu, jielewe hivi, na kichwa.
Ndiyo. Ndiyo, wiki nzima tangia anze.
Tangu wiki ianze ulikuwa unaumwa kichwa na mwili tu mzima.
Ndiyo.
Sasa hivi nini kimetokea?
Sasa hivi najisikia niko vizuri baada ya kutoa sadaka na ukasema tunyanyue mikono juu.
Ukashangaa, ulikuwa wapi? Ulikuwa kule nyuma.
Walikuwa kule nyuma, mtumishi wa Mungu.
Afu ukajikuta uko wapi? Ulijikuta uko chini au ilikuwaje? Nini kimetokea?
Nimejikuta niko chini.
Uko huku kabisa, yani ukutambua tangu umetoka kule.
Ndiyo.
Maajabu haya. Sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia niko fresh kabisa.
Kichwa kimepona, mwili umepona, haujisikii tena, uko mwepesi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nyosha mikono yako juu. Baba, asante kwa uponyaji huu. Shika tumbo lake. Hayo mateso hayatarudi tena kuanzia leo. Hebu sema kwa sauti, ulikuwa unaumwa nini?
Nimekuja kichwa kinanigonga, kinaniuma, kinaniuma na kifua.
Kina kichwa kina, alafu na nini? Nini kimetokea?
Sasa hivi sisikii maumivu yoyote.
Hausikii maumivu yoyote.
Namshukuru Mungu ameniponya.
Hebu inama chini, inuka juu, inama chini, inuka juu. Na ni mgeni kabisa mara ya kwanza.
Ni mgeni mara ya kwanza, mtumishi wa Mungu.
Mpe Yesu makofi mengi. Hey, umepona kabisa. Ulikuwa unaumwa kichwa
Ndiyo, kilikuwa kinauma tu upande mmoja, alafu mwili wangu ulikuwa mzito.
mzito kama umebebeshwa mawe hivi.
Ndiyo, najisikia tu vizuri.
Sasa hivi unajisikiaje? Uko vizuri, mwepesi kabisa. Pesu makofi mengi. Nyosha mikono yako juu, tukuombee neema. Baba, ninatamka upako, natamka upenyo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ameachiliwa.
Amen.
Come out Jesus name. Hawatamuona tena.
Tena.